Naam, kwa jina naitwa Mwalimu Yatabu, ni mtaalamu wa masuala ya saikolojia ya maisha na mahusiano. Ni wazi kwamba ni muhimu sana wapenzi wa chumba au wanandoa kwenda kupima kabla ya jambo lolote. Unajua, ni kweli kwamba kabla ya mahusiano yako wewe na huyu mpenzi wako mpya uliye naye au kabla ya mahusiano yako wewe na huyu mchumba wako, kuna maisha mengine ambayo kila mmoja amepitia. Kuna nyakati mbalimbali ngumu, nyepesi ambazo kila mmoja amepitia kwenye maisha yake, mizunguko. Kwa hiyo tunapoamua kwenda kupima au wanandoa, ni muhimu sana kwenda kupima, au wachumba au wapenzi, ni muhimu kupima. Kupima kuna kusaidia kwanza kupata uhakika wa maisha ulioishi kule nyuma. Sijui kama umenielewa. Kuna maisha mengi tumepitia kule nyuma, pengine kwenye mahusiano yaliyopita, lakini kwenye harakati zingine pia tu, pengine maajali na mambo mengine. Tunapozungumzia kupima, hatuzungumzii tu kupima kwenye virusi vya ukimwi pekee. Tunazungumzia kupima pia kwenye maradhi mengine, hususan magonjwa ya zinaa, kwa sababu kupima kuna faida yake. Mkipima kama wanandoa ni rahisi zaidi kutibiwa kwa pamoja, kama ni jambo ambalo linahitaji kutibiwa au yoyote ambaye atakutana na jambo fulani ni rahisi kutibiwa, ili kuepuka sababu zisizokuwa za lazima wakati wa pengine mahusiano yenu. Pengine ni mchumba, kwa mkipima pengine maradhi, mkapima taratibu wa mbegu zikoje, utaratibu wa mfuko wa uzazi ukoje. Lakini inawapishia pia hata ukipima maradhi kwamba kuna baadhi ya maradhi ya mwili yakikaa muda mrefu mwilini, baadhi ya maradhi yakikaa muda mrefu mwilini yanaweza kusababisha ugumba au utasa. Kwa ni vizuri zaidi unapokuwa umekutana na mtu na mwenza mpya kwenye mahusiano, ni vizuri kupima. Na hata kama mwenza wako zamani muda umeenda mmeishi naye, ni vizuri pia kupima. Kwa sababu kwanza kuna kuandaa kiakili, kukuwekea tahadhari. Kupima kuna kuwekea tahadhari kwamba kwa sasa niko salama, kwa hiyo niendelee kujilinda zaidi. Sio tu kujilinda kwamba kwa sababu maambukizi huwa hayapatikani kwa sababu tu ya kushiriki tendo. Kuna magonjwa mengine ambayo au na namna nyingi tu ambazo zinaweza kusababisha mtu kupata maambukizi, pengine ajali, pengine kubadilisha damu, pengine labda kuchomwa na kitu tu, pengine sindano au kupata jeraha namna moja ama nyingine kwenye masaluni huko na mambo mengine. Namna nyingi tu ambazo zinaweza kusababisha mtu akawa amepata maambukizi. Kwa kupima kuna faida kubwa, kwa sababu kwanza kuna muandaa mtu kiakili, kujiamini, lakini pia kuna kupa tahadhari kwa kuweka makini kwamba okay, kumbe kuna lolote linaweza kutokea. Na ndio maana halisi ya kupima, kwamba unapopima tu papo ukagundua okay, niko salama au siko salama, hiyo inakuandaa kiakili kwamba kumbe sasa napaswa niwe makini, lolote linaweza kutokea. Lakini endapo wanandoa hawatopima au wachumba au wapenzi, athari pia zipo. Athari zipo nikimaanisha kwamba hawa watu pengine itakuwa ni rahisi kuambukizana maradhi, yani kutoa maradhi kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, ni kwa sababu pia hawajapima. Lakini kama wangekuwa wamepima, kungekuwa ni rahisi kujifunza mbinu ya kuzuia kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine. Lakini wasipopima pia wanakuwa na athari ya kupata watoto ambao pengine wanaweza kuwa na maambukizi, kwa sababu watu hawa hawajaishi kwa tahadhari, namna ya kujikinga. Au pengine watu hao wanaweza kusababisha kupata watoto labda wenye magonjwa yale ya kurithi kwa sababu hawajapima. Kwa sababu tunavyosema kupima sio tu kwenye virusi vya ukimwi, tunapima katika nyanja nyingi. Pima katika magrupu ya damu. Baadhi ya magrupu ya damu huwa hayawezi kupokea mbegu au hawezi kuzaa kwa pamoja, yani mimba ikitungwa inaweza kutoka. Kwa unavyopima basi unakuwa mnaishi kwa tahadhari kwamba okay, kumbe hapa tujikinge hivi, hapa tujikinge hivi vile. Hiyo inasaidia sana kuweza kujua kwamba ni nini kingine cha kufanya. Kwa hiyo wachumba au wanandoa wasipopima, basi tegemea madhara ni makubwa kuliko ambavyo wakipima, kwa sababu wengi wanaogopa kupima, na kwa sababu ya kuogopa kupima, mojawapo ni kuyaogopa matokeo yatakayojitokeza, kwamba watashindwa kuyapokea au watashindwa kuyamudu, kuyaelewa kwamba haya matokeo. Kwa kushindwa kupokea matokeo inaweza kuwasababisha watu wengi kushindwa kupima, lakini kupima kuna faida sana, na usipopima basi wewe jua kuna athari ya kuleta magonjwa ndani ya familia, kuna athari ya kupokea maradhi kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine, lakini kuna athari ya kuishi bila tahadhari, kwamba basi haina shida kama nilivyokuwa naishi vile, hata sasa nitaendelea kuishi vile nilivyokuwa naishi, kwa sababu hujapima, hujajiwekea tahadhari. Kwa hiyo athari ni kubwa sana endapo mtu hasipopima, kwa sababu tutaendelea kuongeza kuenea. Kama pengine mmoja wapo ameathirika alafu hajapima, basi kuna utaratibu wa kuendelea kueneza na kwa wengine zaidi. Lakini kama wakati mnapima, basi pengine naye akajijua pale pale kwamba tatizo hili ninalo, basi niweze kujikinga 1, 2, 3. Na kwa kawaida yule ambaye ameathirika huwa na uwezo wa kukinga wengine kuliko yule ambaye hajaathirika, kwa sababu yeye anakuwa ni rahisi zaidi kujua namna gani ya kujimudu kuliko yule ambaye bado hajaathirika, kwa sababu yeye hajui ni nini afanye kwa yule aliyeathirika. Hiyo ni moja ya changamoto ambazo nakutana nazo endapo watu wasipopima. Lakini hata pindi unapotokea watu wamepima, Na wakabaini kwamba pengine mmoja wao ameathirika, tuseme ana HIV, ana virusi vya ukimwi, lakini mwingine hana. Haina maana kwamba waachane. Kuna njia za kufata, kuna taratibu za kufata za kitaaluma za kidaktari ambazo watapewa ushauri na saa ambazo zitawaelekeza namna nzuri ya kujikinga na wasipate tena, na mwingine asipate maambukizi na wakapata na watoto pia. Namna hiyo ipo. Kwa sababu haina maana kwamba mmepima alafu mlikuwa mmedhamiria kuishi, alikuwa mmedhamiria kuwa na familia, alafu mwingine ukabainika kwamba huyu pengine kwa namna moja ama nyingine amepata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Sasa kama amepata maambukizi ya virusi vya ukimwi, haina maana kwamba mwachane. Hapana. Kwa sababu bado haisaidii. Kwa sababu unaweza ukamkataa huyu kwa sababu amepima na amejua afya yake, alafu ukakutana na mtu mwingine ambaye hajapima na haujui afya yake na virusi ukavipata huko. Lakini mtu aliyepima huwa anakuwa ni salama sana, kwa sababu ni rahisi kujua ajikinge wapi, ashike wapi na aache wapi. Yeye anakuwa ni rahisi zaidi. Lakini mtu ambaye hajapima huwa sio rahisi kujua ni nini cha kufanya, wapi pa kuanzia na wapi pa kumalizia. Kwa hiyo mtu unavyotokea umeenda kupima na mwenza wako na ikabainika pengine mwenza wako hata mmoja ameathirika, alafu mwingine pengine bado hajaathirika, haina maana kwamba huyu aliyeathirika au huyu ambaye hajaathirika amwache mpenzi wake yule ambaye ameathirika, kwa sababu kumwacha haitosaidia, inaendelea kukuweka katika hatari, lakini pia inajenga picha mbaya kwa yule mwenzako aliyeathirika. Unaweza kumtengenezea mazingira mabovu kuhisi kwamba pengine yeye hastahili, lakini kumbe kuathirika hakuchagui. Unaweza ukamwacha huyu kwa sababu ameathirika, lakini ukaenda ukakutana na mwingine ambaye hajapima, ambaye hauna majibu yake, hauna vipimo vyake, na ukajikuta na unaathirika. Au pengine unaweza ukakataa huyu na ukakutana kumbe na wewe mwenyewe tayari umekwisha kuathirika, ila ni wiki mbili zilizopita. Kwa hiyo kwa sasa hivi vipimo havitaonyesha, kwa sababu virusi vya ukimwi vinaanza kuonekana kuanzia miezi mitatu. Ndio maana nakwambia ukipima sasa hivi tena, anakwambia kila baada ya miezi mitatu basi pima. Kila baada ya miezi mitatu mtu anashauriwa kupima. Kwa nini unapima kila baada ya miezi mitatu? Ni kwa sababu mzunguko wa damu, mzunguko wa seli mwilini kila baada ya ile miezi mitatu, basi kama pengine ni leo ulikuwa umekutana na mtu au leo ulikuwa umepata hayo maambukizi, baada ya miezi mitatu ndo maambukizi yale yanaweza ku. Kwa hiyo baada ya miezi mitatu unaweza kukadiria na ukajua kwamba huyu mtu akipima vipimo vinaweza kumletea majibu yaliyo sahihi. Ndio maana nasema ukishapima leo, baada ya miezi mitatu tena kapime. Lengo ni kuangalia pengine wakati siku unaokuja kupima ile hali ilikuwa bado haijajionyesha, haijajitokeza hadharani, kwa sababu bado inaendelea kupambana na mwili, kwa sababu kumbuka kwenye mwili wa binadamu kuna kitu tunakiita antibodies, ulinzi wa mwili, ambao mara nyingi ulinzi ule unafanya kazi ya kupambana dhidi ya maradhi. Kwa hiyo mpaka matokeo yakaja kuonekana ni wakati pengine ulinzi ule wa mwili umeongezeka maradufu kuliko ulivyokuwa, kwamba unaonekana kuna tatizo, ndio maana ulinzi ule umeweza kuongezeka. Ama ulinzi wa mwili ukipungua zaidi, inaonekana yes, kuna tatizo ambalo limepelekea ulinzi wa mwili kupungua zaidi. Kwa hiyo tunaweza kujua namna gani mtu ameathirika kwa kiwango gani kulingana na kiwango cha antibodies mwilini. Kwa hiyo ukipima faida zake ni kubwa zaidi kuliko mtu ambaye hajapima. Lakini pia ukishapima au ukishapima na mwenza wako, ni vizuri zaidi kufuata taratibu za kitaaluma, kufuata taratibu za kidaktari ili kuweza kuishi naye. Ni wengi wamekuwa wakifanya tukio hili, pengine anamkimbia mume kwa sababu au mke au kwa sababu mpenzi amepima na akabainika kwamba huyu